Habari za wakati huu mtazamaji wa Stein TV, karibu sana kwenye kipindi cha michezo, na leo tumepata ugeni wa kocha wa timu ya Kagera United. Nipo naye hapa, atajitambulisha then tuweze kuzungumza kuhusiana na hali ya maendeleo ya soka mkoani Kagera. Mimi naitwa Arisi Aristides, karibu sana kocha.
Asante sana, asante sana, nakushukuru kwa ukaribisho wako mzuri.
Ndio, tunaomba ujitambulishe ili watazamaji waweze kukufahamu.
Mimi hapa naitwa kocha George Simon na ni kocha wa timu ya Kagera United.
Ndio. Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kufafanua kidogo kuhusu habari ya mchezo mkoa wa Kagera.
Okay, sasa tuanze na historia yako kidogo. Vipi wewe ulikuwaje kocha, au ni kitu ulichokisomea au iliibuka tu ukapata ukocha?
Kiukweli mimi tangu nasoma shule ya msingi nimekuwa napenda sana kucheza
Ndio. Kucheza nini sasa?
mpira wa mguu, hasa mpira wa mguu nilikuwa naupenda sana, lakini pamoja na hayo na riadha nilikuwa naipenda sana.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza darasa la saba nilitoka kama kipaji nikachukuliwa Uganda huko. Sasa miaka hiyo Uganda ndio ilikuwa kwenye matatizo ya vita.
Ndio.
Nimekaa pale mpaka form 2, baadaye nikarejea Bukoba.
Okay.
Nienda kusoma Mwanza pale chuo cha biashara, nikarudi tena. Lakini baada ya hapo, kipindi kile elimu ilikuwa haitiliwi mkazo sana.
Ndio.
Mwanamichezo aliyemaliza darasa la saba angeweza kumpiga chini mtu ambaye amemaliza form 6.
Okay.
Kwa hiyo tumedili sana na habari ya michezo. Baada ya hapo mimi nikaja kuchezea timu moja ya kurugenzi hapa mkoa wa Kagera. Ilikuwa mwaka 82.
Sawa sawa.
82 nakumbuka. Baada ya hapo nikazidi kucheza, nikapata kiajira kidogo TANESCO. Baada ya TANESCO sasa nikaonekana kama kipaji.
Kwa hiyo yani mimi nataka nijue, kocha ni kitu ulikisomea au ni vile tu ulikuwa na ile unapenda michezo?
Ndio nataka nije sasa. Baada ya kucheza kwa muda mrefu mpaka timu ya mkoa nikacheza ligi kuu mwaka 83 84.
Ndio.
Baadaye nikavutiwa kufundisha mpira. Sasa nimeanza kufundisha mpira bado tangu mwaka 90, lakini bila kupata mafunzo yoyote.
Okay.
Sasa mwaka 2000 nikapata kozi ya kwanza ya awali, ya wanasema preliminary.
Ndio.
Nimesoma baada kama ya miezi miwili hivi, nikarudi tena kufanya kazi. Baada ya hapo nikapiga tena kozi ya grassroots ya vijana wadogo mwezi mmoja.
Okay.
Baada ya hapo tena nikapata intermediate. Hiyo ni kozi ambayo iko juu ya preliminary.
Okay.
Baada ya hiyo kozi nikaja kusoma sasa kozi ambayo nimesoma ya mwisho kabisa, ilikuwa ya muda mrefu miezi mitatu. Ilikuwa ni ya FIFA, level ya FIFA, soka la vijana chini ya miaka 20. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe ulivyotoka ulikuwa Mwanza, ulisomea Mwanza. Ilikuwaje mpaka ukafika mkoa wa Kagera, ukaja huku Bukoba?
Ni baada ya kumaliza tu masomo yangu nirudi nyumbani hapa, zikawepo timu ndio nikawa nacheza hapa.
Okay. Kulikuwa kuna ligi hapo juzi, ligi ya daraja la tatu mkoani Kagera, na kwa bahati nzuri timu yako ilikuwepo ya Kagera United.
Yeah.
Ni wewe ulikuwa unaionaje hizo ligi hasa?
Ligi kwa ujumla ilikuwepo ni nzuri, lakini haikuwa na timu nyingi. Tulitarajia tuwe na timu kama 15 mpaka 20. Lakini sasa kulingana na mazingira ya ukata tunasema, timu nyingi zinatoka mawilayani. Sasa kutoka wilayani ukaatendi kila baada ya mechi yako unakwenda unarudi, kuna gharama fulani.
Okay.
Kinachokuja kutusumbua hapa ni uwekezaji. Hatujapata watu wa kuweza kuwekeza katika michezo au soka kusudi timu ziwe nyingi.
Okay. Sawa.
Lakini ligi ilikuwepo ni nzuri,tumecheza na washindi wakapatikana.
Ehe, hapo hapo kwenye washindi. Wewe timu yako ilikuwa inacheza lakini haikubahatika kuwa mshindi. Ni nini kiliwakwamisha hapo katikati?
Kwa upande wangu mimi ni changamoto ya uwekezaji.
Okay.
Maana unavyoniona mimi ni jeshi la mtu mmoja. Yaani mimi ndo kocha, mimi labda ndo organizer, ndo team manager, nina katibu wangu msichana naye mchezaji, lakini unakuta vijana kuwepo nao mimi pia ni watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wakati changamoto zimekuwa nyingi, vifaa, chakula wakati wa mechi.
Kwa hiyo kuna changamoto ya
Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli sikuwa nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Na ndio maana nimeishia hatua ya awali.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya kwamba uwekezaji ni shida.
Ni shida, hatujapata masapota wa kuja kutusaidia katika hili swala la mchezo wa mpira wa mguu.
Okay. Wewe hali ya maendeleo ya soka mkoani Kagera ipoje wewe kama kocha?
Sio mbaya sana, nasema naweza kusema iko 50-50, lakini kwenye zile asilimia kubwa hatupo.
Okay.
Ndio hiyo changamoto ya uwekezaji. Kwa mfano, nizungumze kitu tu labda, Wewe fikiria kwamba chama cha mpira wa mguu mkoa wa Kagera hakina generation income. Huwa wanategemea sana mechi za Simba na Yanga wanapokuja kucheza hapa, kuna asilimia fulani kidogo huwa wanapata.
Okay.
Sasa hii haiwezi kuendesha ligi ya mkoa. Ndio maana wakati fulani waliwaandikia barua Stein wakiwaomba msaada wa kutoa zawadi, na Stein kwa kweli tunawashukuru sana, walifanya hivyo. Basi mwisho wa siku wale washindi wa kwanza na wa pili wakapata zawadi.
Ukapata zawadi.
Uwekezaji, hatujapata watu wa kujitoa.
Okay.
Ndio.
Changamoto zilizopo mpaka yani inatokea natafuta watu wa support kutoa hadi zawadi. Changamoto ni ipi hasa?
Kwa kweli siwezi kukupa jibu sahihi, lakini nadhani wapenzi wadau wa soka hasa hawajitoi.
Au hamna wadau wa mpira mkoa?
Sio kwamba hawapo. Kwa nini? Mbona wakati wa Simba na Yanga wanapokuja hapo wadau wanakuwa kibao kaitaba?
Sasa wewe hapo unahisi kuna shida gani mpaka wadau wapo, umesema wapo, lakini hawana ile moyo wa kujitoa, au hamwa motivate, hamwapi motisha mpaka wao kuja kujitoa kwenye kuwekeza labda kwenye soka la mkoa wa Kagera?
Mimi niseme wao kama wao hawajakipenda chao. Sawa?
Hawajapenda vya nyumbani.
Hawajapenda nyumbani. Lakini laiti wangependa nyumbani inawezekana. Hawajapenda kwao. Lakini wakipenda inawezekana. Yeah.
Na baada ya ligi ya daraja la tatu ya mkoa wa Kagera, vipi mna mpango gani wa kuendelea kuweka ushindani wa timu nyingine kucheza?
Ni kawaida wilaya kama manispaa au mkoa inapoisha ligi ya mkoa kuna kuwepo na mashindano mbalimbali ambayo wanabidi waandae wao. Lakini ndio hivyo nasema kila unapoandaa tukio mwisho wa siku lazima uwe na fainali yake.
Okay.
Na fainali yake ni lazima iwe na zawadi. Sasa hivi vitu saa nyingine watu wana buy time baada ya kukosa zawadi. Huwezi kumchezesha mtu hivi hivi mwisho wa siku ambie bwana kwa heri bwana tutaonana mwakani. Haiwezekani.
Hapo kuna shida hapo.
Kuna shida.
Okay. Kwa hiyo yani mpango upo lakini ndo kama hivyo hamna wawekezaji, hampati support. Na nyie mnafanya nini hasa sasa? Maana watu wapo wenye vipaji vyao wanatamani kuwa wanacheza na kuendeleza kukuza vipaji vyao na kuendeleza kukuza mpira mkoani Kagera. Sasa nyie mnafanyaje nyie kama makocha au mmeshaenda wapi?
Kilichopo sasa hivi tuna mpango mkakati kwamba kwanza timu zetu zinaendelea na mazoezi. Mpango mkakati ni kwamba tuna utaratibu wa kwenda kushawishi baadhi ya watu.
Ndio.
Lakini kampuni ya kwanza au taasisi ya kwanza ambayo tunapaswa tuende nayo sambamba, mimi naona ni Stein. Kwa kweli sitaacha kuwasema Stein kwa sababu hao ni watu waonekana wanajitoa na wanapenda. Lakini Stein akipata wenzake kama watatu wanne hivi, nafikiri tutakaa vizuri. Kwa hiyo tutazidi kufanya ushawishi tu.
Okay. Kwa hiyo klabu, I mean wadau wanao support sasa hivi kwa sana ni Stein.
Ndio. Mimi nafikiri ni Stein, hakuna zaidi ya hapo.
Okay.
Tunazidi kushawishi, akijitokeza tutazungumza.
Yes.
Lakini Stein kwa kweli big up.
Asante.
Yeah.
Na juzi ilichezwa mechi kati ya Yanga na Kagera Sugar, na jana ilichezwa mechi ya Simba na Tabora United, lakini Kagera Sugar na Tabora United zimefungwa. Umeona? Na zinaonekana zinaenda kupotea kutokana na huu ushindani wa magoli makubwa. Wewe unahisi ni nini hasa kinakwamisha hizo timu kushuka chini?
Mimi nikwambie kitu kwa timu, nizungumzie Kagera ambayo naifahamu kidogo.
Yeah.
Ni kwamba unapokuwa unaandaa timu especially ya Premier, usipojipanga kushinda utakuwa umejipanga kushindwa.
Wewe unahisi Kagera United, I mean Kagera Sugar walikuwa hawajajipanga kushinda?
Mimi nadhani wa kujipanga kushinda. Kwa sababu gani? Sisi kwenye mpira tunasema kuna wachezaji ambao huwa ni first 11 au sometimes nasema ma key players. Yaani wachezaji wa muhimu kwenye timu. Yaani hata kama anaumwa, wapinzani wakimuona tu wanatetemeka, lakini kumbe anaumwa. Sasa kwa Kagera mimi nisikitike tu kwamba mwaka jana wakati wanasajili wachezaji takriban 11 first kikosi cha kwanza waliondoka. Sasa Kagera inakuwa kama ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta, kama vile imepanda daraja inakuja kutengeneza timu, kitu ambacho wasingefanya hivyo.
Ndio.
Hapo ndipo walipokosea. Wameleta wachezaji ndio ni wazuri, lakini wana uzoefu, muunganiko wanao.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo shida ndio ilipo.
Shida ndipo ilipo.
Unahisi ndio ilipo yani?
Shida ndipo ilipo hapo. Sawa, wamekuja ni wazuri, muunganiko wa haraka wameupata, ile chemistry tunasema ipo. Sasa wakati wanajitafuta ndio kama hivi wanapigwa mara wana draw hivyo.
Mara wanapigwa mabao 4, mara Wanapanda kidogo mara wanashuka.
Hivyo. Administration hapa haikufanya kazi nzuri.
Kwa hiyo uongozi una shida.
Ulikuwa na shida.
So wala sio wachezaji.
Maamuzi yao yalikuwa sio sahihi. Kuondoa kikosi cha kwanza chote kikaondoka, takriban kiliondoka.
Okay.
Wakaleta wachezaji wapya. Muunganiko upo.
Na kama kwenye kazi uongozi ndio unatakiwaga uwe unashawishi watendaji.
Unapokuwa una timu, kitu cha kwanza ni uongozi. Kitu cha pili ni vifaa, huduma ambayo ndio fedha. Cha tatu ni wachezaji wazuri. Na nne sasa ndio washabiki. Washabiki watakuja kwa sababu unacheza vizuri.
Wanawahamasisha.
Yani nyewe mwenyewe mkishacheza vizuri tu watakuja wenyewe. Mkicheza vibaya ndio hivyo tena.
Okay, mimi nimesikiliza historia yako kwamba wewe ulianza kucheza mpira huko miaka ya 90 na 80 na ukawa kocha.
Ndio.
Sasa una timu ngapi unazozikoach sasa hivi?
Kwa kweli mpira naupenda sana. Mpira naupenda sana na nimeshafanya sasa hivi nusu ya maisha yangu ni mchezo. Mbali na hiyo timu ya Kagera United ambayo ni watu ambao kidogo kuanzia miaka 21 up to 25 huko. Hiyo ipo, lakini na vijana kuanzia miaka 12 mpaka 15. Nao nawafundisha. Lakini pia nina timu ya mabinti. Mabinti watoto wa kike wanacheza mpira mzuri sana. Siku moja nitawakaribisha muone.
Wewe unatazama nini sasa kwa hao mabinti? Yaani ni vitu gani unavizingatia mpaka unapata watoto wa kike na unawasifia hapo wanaonekana wanacheza vizuri? Ni nini unavizingatia hasa kwa watoto wa kike?
Yaani kwamba nazingatia yani vigezo.
Yaani vigezo unavyovizingatia.
Ni ile tu mtu anakuja anakuambia bwana, mimi nataka nicheze mpira kama huyu hapa, labda amtolea mfano mtu. Lakini ile courage ya kujituma inatoka kwenye moyo wako. Unamuuliza unataka passion, unautaka kweli?
Passion ya.
Mazoezi ya mpira wa mguu ni magumu, utaweza? Akikwambia naweza, ambia okay, tutaanza taratibu. Lakini mwisho wa siku anafanikiwa.
Kwa hiyo kwamba una timu ya wanawake na una timu ya under 15 na hii Kagera United.
Yeah. Ya wakubwa.
Hongera sana.
Asante.
Na vipi sasa wewe mikakati yako ya kuendeleza kukuza vipaji vya wachezaji au niseme vijana wa mkoa wa Kagera ni ipi?
Ni kuishi tu kwenye habari ya kuhamasisha vijana waje wacheze. Na ukiangalia kwa mfano wa vijana wa 13 up to 15, hapo ndo unapata vipaji kwamba huyu anaweza, tumsogeze mbele, huyu yuko hivi, basi kitu kama hicho. Na hao wengine ambao waliokwisha jitafuta mpaka wanacheza ligi ya mkoa, na wenyewe wanazidi kuwasisitiza kwamba sasa tukacheze kwenye malengo, hatimaye uweze kuonekana timu kubwa. Lakini kwa mabinti hawa pia, hawa mabinti bwana wenyewe wana ligi yao kubwa. Tulianza mwaka 2016 na moja kwa moja tulifanya kama ligi kuu, na mimi nilikuwa na timu inaitwa Victoria Women.
Okay.
Tulicheza mle, lakini kwa bahati mbaya sana sikufanya vizuri. Timu yetu ilishuka daraja.
Unakoma wapi?
Nilikuwa jeshi la mtu mmoja.
Okay.
Yaani jeshi la mtu mmoja kwa kweli wakati fulani ni gumu.
Ni gumu sana.
Masupporters sikuwa nao mimi. Sasa mwenzangu alikuwa ananisupport, wifi yako. Akanambia hapa bwana, kwanza tusitishe.
Kwanza tuendelee na mambo mengine, tuachane na
Mengine tutakuja kujipanga baadaye. Lakini sikuacha, baadhi nikawa nawafundisha fundisha wanaenda kucheza timu za mikoani. Si ni maisha, ukienda kule ni kama ajira, wanapata maisha.
Na una bahati unasapotiwa na wifi.
Sasa kwa mabinti hawa nadhani mwaka huu Mungu akinijalia nikapata watu wa kunishika mkono, tutataka waende wakacheze ligi ya mabingwa wa mikoa.
Sasa.
Wakiperform vizuri watapanda ligi daraja la kwanza, na tukienda kucheza ligi daraja la kwanza wakafanya vizuri, tunaingia moja kwa moja Premier. Sasa sisi hatuna mzunguko mrefu kama wanaume. Lakini nikwambie kitu, mkoa wa Kagera ni tofauti na mikoa mingine yote Tanzania kuhusu habari ya vipaji vya wasichana.
Okay.
Wasichana wetu wanaweza sana, alafu wana nguvu sana za kucheza.
We ni kipi kinakufanya useme hivyo kwamba wanawake wa Kagera au tuseme wasichana waliopo Kagera wanao wenye vipaji ni tofauti na mikoa mingine?
Nimeishi nao na ninawajua na ninawaona. Alafu stili mimi labda mkoa ulinipa nafasi kwenye haya mashindano ya Mtashumta na Omiseta. Kila mwaka mimi naendaga Katoke, ndio nachagua timu ya wasichana ambayo inaenda kuwakilisha taifa.
Okay. Sawa sawa.
Na taifa nimeshaenda.
Unaangalia kule jinsi walivyo na hawa ni vitu vile tofauti. Ni wajanja wajanja tu.
Mm.
Lakini sisi sifa ni moja.
Mm.
Hebu nikwambie siri sasa.
Mm.
Kwa nini tuna nguvu? Wewe unaweza ukajua?
Hapana, ndio nataka uniambie kwa nini nyie mna nguvu.
Sisi tuna milo mitatu.
Mm.
Chai asubuhi, chakula ya mchana, chakula ya jioni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa wenzetu kule ni chai ya asubuhi, alafu wanapiga ndefu wanakuja kula jioni.
Okay.
Unakuwa umeshapoteza calories fulani mwilini.
Shapoteza na nguvu fulani hivi. Mm.
Sasa hilo ndio linalotubeba.
Okay.
Hilo tu. Lakini kwa kweli hapa sisi tuna vipaji, na timu ya taifa wakati fulani ya Tanzania wa mabinti ilikuwa imeshikiliwa na mkoa wa Kagera, vijana ambao nimewafundisha mimi.
Mm.
Na mpaka sasa hivi captain wa timu ya taifa yuko JKT, ameajiriwa na jeshi kwao Kisindi hapa.
Mm.
Anaitwa Anakatunzi.
Mm. Mm.
Nimefundisha mwenyewe.
Mm.
Goalkeeper anaitwa Anastasia.
Mm.
Ametoka pale Bara Izibu pale kama unakuja mjini.
Mm.
Na yuko JKT.
Mm.
Nimefundisha mimi. Sasa unakuta sisi cha kujivunia. Ila kupitia Stein. Mimi niwaombe tu watu waniunge mkono katika hili.
Okay.
Tuna vijana wengine zaidi ya hapo sasa hivi. Wale si wameenda kukua.
Yeah.
Sasa kuna new generation ni wa hatari.
Kuna new generation ambao wewe unaiandaa. Mm.
Yaani wanatisha kama njaa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unawaomba Stein, pia unaomba na wadau wengine ambao wanapenda.
Na wadau wengine wanisupport angalau mwaka huu tuweze kwenda. Mwaka jana nilishindwa.
Kwa sababu ulikuwa jeshi la mtu mmoja.
Lakini this time jamani tunawaomba sana. Yaani kwanza tutaandaa mechi hapo waje waone. Tena tutacheza na wanaume maveterani.
Mm.
Waje waone shughuli na nyinyi nitakukaribisheni.
Asante sana. Wakati tunaenda kumalizia kipindi chetu cha michezo, ni kitu gani unapenda kuambia vijana ambao wanatamani, wana vipaji I mean vya kucheza mpira, lakini bado hawana ile courage, hawana ile passion ya kufanya hicho kitu?
Kujituma.
Unawashauri nini wewe kama kocha?
Mimi niwaambie kitu kimoja.
Mm.
Sasa hivi kuna usemi unasema maisha ni popote. Sawa?
Ndio.
Maisha ni popote kwa sababu gani? Talent hizi, talent vipaji vinalipa. Leo hii tunao watu wamemaliza university, wengine wana masters, wengine wana bachelor, lakini wako mtaani.
Mm.
Amevurugwa, hana la kufanya. Lakini mchezaji ambaye ana kipaji, michezo yote, iwe riadha, iwe basketball, iwe handball, iwe netball, iwe football, kama umejitoa na ukaonekana kwamba kweli wewe ni mchezaji, I say hata ile zawadi tu kwamba bwana mbona unacheza vizuri, chukua 5,000 hii hapo, itakuwa imekutoa.
Mm.
Kwa hiyo nafasi, talent zinasaidia katika maisha. Wakati unasubiria mambo mengine, kipaji kinaweza kikakulipa, kinakulipa pia.
Kuza kipaji chako. Mm. Kwa hiyo neno moja tu ni wa maisha ni popote, wasichague.
Ndio hivyo tu. Maisha ni popote. Na vipaji wasivibeze, wajitoe ili wawe wavumilivu, wawasikilize walimu na wajitoe katika hali ya mazoezi.
Okay. Mm. Asante sana, mi nashukuru kwa muda wako na karibu tena Stein.
Yeah. Stein bwana, hapa mimi ni nyumbani.
Karibu sana.
Nikija msinikimbie.
Mtazamaji wa Stein TV, sisi tumemaliza kipindi chetu cha michezo, mimi na kocha wa Kagera United. Naitwa Arisia Lucides na nyuma ya kamera ni Chuze.